Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, wengi tunafahamu msanii Lavalava tayari amekwisha ondoka katika record label ya WCB Wasafi, na kwa sasa hivi ameamua kujitafuta yeye kama yeye, ataamua ni kitu gani ambacho atakifanya. Lakini pia tumeshuhudia msanii Mbosso Khan na yeye pia amefanikiwa kuondoka katika record label yake ya WCB Wasafi, na kwa sasa hivi ebana, msanii Mbosso Khan ameweza kuachia albamu yake ya kwanza baada tu ya kuondoka katika record label hiyo ya WCB, na umeweza kuona albamu yake imeweza kupata mafanikio makubwa na mashabiki wengi wameisupport sana hiyo album, lakini pia nyimbo nyingi ambazo msanii Mbosso Khan ameziimba katika hiyo album, basi unaweza kuona zimekubalika kwa kiasi kikubwa sana na mashabiki wengi. Lakini kwa Lavalava bado hajaamua ni nini ambacho anatakiwa kukifanya, na ukiangalia Lavalava kipindi ambacho alikuwa katika record label ya WCB Wasafi ni kama vile mziki ulikwisha mkataa Lavalava na kuonekana hana nyota ya mziki, mpaka kufikia hatua msanii mwenzake Dulla Makabila bana kuanza kumuimba kwenye miziki yake na kudai kwamba Lavalava amepotea kabisa kimziki na nyota yake haing'ai licha ya kwamba yupo katika record label ya WCB Wasafi. Sasa siku ya leo msanii Lavalava ameamua kufunguka A to Z ni kitu gani ambacho kilimsibu, kwa nini alikuwa katika record label kubwa sana, record label ya WCB Wasafi, lakini hajawahi kabisa kufanya vizuri na wala hajawahi kuhiti, lakini pia hajawahi kabisa kuwa msanii ambaye anazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Lavalava bana siku ya leo ameweza kuwaita waandishi wa habari na kuongea mambo mengi sana. Kwanza kabisa ameshukuru lebo yake ya WCB Wasafi kwa kukubali yeye kwenda kujitafuta sehemu nyingine. Basi ni jambo la pekee. Ukiangalia kuna baadhi ya wasanii ambao wanaondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi kwa ugomvi sana na viongozi wao, lakini Lavalava yeye ameamua kuondoka kwa amani bila kutaka ugomvi wa aina yoyote. Lakini waandishi wa habari walitamani kufahamu Lavalava kwa nini kipindi ambacho ulikuwa katika record label ya WCB ulikuwa ni kama vile haupo hivi, ulikuwa umepoa, ufanye muziki kama ambavyo wenzako wamekuwa wakifanya hits song baada ya hits, lakini wewe ulikuwa umetulia tu umepoa. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakusibu? Kwa nini ulikuwa umepoa kiasi hicho? Ni kitu gani ambacho kilikutokea? Bana Lavalava alifunguka waziwazi bila ya woga na kudai kwamba muziki una mambo mengi sana. Kitu cha kwanza watu wanatakiwa kuelewa kwamba swala la mziki kuna mambo ya kishirikina pia ndani yake. Lakini yeye kama Lavalava anakuambia hawezi kabisa kujihusisha na mambo ya kishirikina kwa sababu yeye ni mtoto wa Kiislamu. Lakini pia ukimwangalia msanii Lavalava ni msanii wa pekee sana. Ukiangalia anaheshimu sana dini yake ya Kiislamu, na ndio maana huwezi kumuona Lavalava na tattoo, huwezi kumuona Lavalava ametoboa masikio, huwezi kumuona Lavalava amevaa ile kisanii, yuko mtaani tu, huwezi kumuona Lavalava katika hizo pigo. Muda mwingi Lavalava yeye yuko katika kanzu na kofia yake au kibarakashe. Sasa Lavalava akaweza kutufumbua macho na kudai kwamba mziki una mambo mengi, lakini kitu kikubwa ambacho watu wanatakiwa kukifahamu kwenye mziki pia kuna swala la ushirikina. Hivyo basi wasanii wanalogana. Yaani unakuta mwenzako unafanya kitu kizuri kinaenda vizuri, lakini baadaye mwenzako anaona kwa nini wewe ufanye vizuri, anaamua tu kutumia ushirikina ili mradi mambo yako yaweze kushuka chini. Sasa Lavalava anakuambia kitu kingine, yeye na bosi wake msanii Diamond hawajawahi kabisa kuwa sawa. Ukiangalia kwa sasa hivi wameachana kwa amani tu, lakini msanii Diamond hajawahi kabisa kumpenda Lavalava, na hiyo yote Lavalava anakuambia ni kwa sababu yeye hasapoti kabisa mambo ya kishirikina. Na ukiangalia msanii Diamond mambo yake mengi yamekuwa ni hayo mambo ya kishirikina, yani wasanii wake ambao wanahiti na wanafanya vizuri katika record label yake WCB Wasafi, basi Lavalava anakuambia kuna mambo ambayo huwa yanafanyika na ndio maana nyota zao zinang'aa zaidi. Lakini yeye kama Lavalava ni mtu ambaye aligoma kabisa hayo mambo ya kishirikina, na ndio maana yeye na Diamond Platnumz hawajawahi kabisa kuwa sawa, na Diamond hajawahi kabisa kumpenda na kumsupport. Alikuwa tu anasupport baadhi ya muziki yake na kufanya naye collab kama msanii wake tu katika record label ya WCB, lakini kusema ule upendo wa kuishi kama kaka na mdogo mtu, basi ule upendo haujawahi kabisa kuwepo. Na Lavalava anakuambia ameshukuru sana baada ya kuondoka katika hiyo record label, kwa sababu alihisi ni kama vile yupo katika kifungo hivi, kwa sababu kuna baadhi ya mambo hawezi kuyafanya katika record label hiyo, na ndio maana yeye kama Lavalava alikuwa hiti wala alikuwa haonekani katika tasnia ya sanaa ya muziki, mpaka watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini Lavalava Ni msanii mzuri, anaimba vizuri, ana sauti, anajua kutunga mashairi mazuri, lakini nyimbo zake hazikubaliki sana na mashabiki. Ni kitu gani ambacho kimempata Lavalava? Kumbe kuna mambo mengi sana ambayo yamempata huyu kijana katika safari yake nzima ya kimuziki, na mpaka leo hii anakuambia ana furaha sana kuanza kujitegemea na kuanza kupanga management yake, ili mradi tu na yeye aendelee kujitafuta yeye kama Lavalava na wala sio kuwa chini ya mtu mwingine tena. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.